Gani? Habari za asubuhi, habari za jioni, popote ulipo, kama uko Tanzania, kama uko wapi. Leo niko pande za Mbagala, Mbagala Zakhem. Nitazunguka hapa, niko Mbagala Zakhem, lakini nitazunguka kuanzia hapa Zakhem mpaka maeneo ya Rangi Tatu na Kilungule. Nitafika mpaka Kilungule kuweza kuexplore mengi yaliyopo. Zamani tulikuwa tukifika hapa Rangi Tatu tunaziona zile rangi, lakini sasa hivi imekuwa ngumu kidogo kuziona hizo rangi tatu. Wewe utaniambia kama unazijua zile rangi tatu ambazo za Mbagala, basi niambie. Lakini cha msingi kwamba Mbagala imebadilika. Mbagala sasa hivi tena imekuwa ni the next CBD. Yeah, imekuwa the next CBD. Basi twende pamoja, ungana nami. Naitwa Navigator Chinduli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nipo Mbagala, hapa ni Zakhem. Hapa nipo Zakhem, kama unavyoweza kuona kumekucha sasa hivi, watu ni shazi, kila mtu yuko busy akijitafutia riziki. Yeah. Na Mbagala muda sio mrefu harakati za mwendo kasi zitaanza. Kama unavyoweza kuona barabara imeshakamilika sasa hivi wanamalizia mifumo ya usalama na wanasubiri magari. Ndio la msingi, wanasubiria magari. Wenzetu tutafika mpaka Rangi Tatu stendi kabisa.
Tena kwa bei kitonga. Tunasema hivi, Hasani Pambakali ndo bingwa pekee wa kukupendezesha, tena ni kwa bei sawa na bure.
Yeah, kama unavyoweza kuona this is Mbagala. Everything has changed. Kila kitu kimebadilika. Kama nilivyoweza kukuambia kwamba miaka ya nyuma wakati sisi tunakuja rangi zote tatu tulikuwa tunaziona, lakini sasa hivi imekuwa ngumu.
Za mdondo za Mtwara 1000 hiyo.
Ya, hapa kuna embe hizi hapa kama unavyoweza kuziona.
Embe fungu lolote mezani 1000, za mdondo za Mtwara 1000 hiyo. Embe 1000.
Ya, kama unavyoweza kuona harakati ni nyingi. Hapa niko Zakhem naelekea Rangi Tatu, lakini pia nitafika Kilungule niweze kukuonesha mengi yanayopatikana katika maeneo haya ya kusini mwa jiji la Dar es Salaam. Hapa ni Mbagala guys. Ngoja tuvuke hapa, tuvuke upande wa pili. Hii hapa ni hospitali ya Mbagala kama unavyoweza kuiona. Yeah, ni hospitali ya Mbagala. Hospitali ya Mbagala. Aisee, Mbagala kuko bize sana, kuko bize kama nilivyoweza kukwambia, kuko bize kiasi kwamba inatakiwa uwe makini mno ukifika Mbagala Rangi Tatu. Ya, sio sehemu ya kukaa kilezilezi, utapotea. Kuko bize mno, watu ni wengi, biashara zinaendelea, magari foleni, kwa hiyo kuko bize kama ninavyoweza kukwambia. Nadhani mwenyewe unajionea namna gani ambavyo imebadilika Mbagala. Hapa nipo maeneo ya Zakhem, maeneo ya Dar Live. Yeah, niambie kumbukumbu zako zinakurudisha mpaka mwaka gani maeneo haya? Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.
Naitwa Navigator Chinduli. Tuendelee kuexplore Mbagala at large. Nilichoipendea Mbagala ni kwamba biashara zipo nyingi zinafanyika, na ukanda huu vitu ni bei rahisi sana. Magari ya kusini yanapita hapa kwa sababu hii ni main road, Kilwa Road ya kuelekea mikoa ya kusini, Lindi, Mtwara na Ruvuma kwa baadhi ya magari. So ni sehemu ambayo ipo very strategic. Yeah. Watu ni wengi mno. Kwa ukifika unaweza ukaona kuna garden hapa. Yeah. Kwa hivyo ubuyu wa Zanzibar pia upo. Niambie hapo unaiona Mbagala kama nini kwa sasa hivi? Kuna raba kali hapa. Yeah. Viatu bei rahisi sana, unaweza kuona hapa miguu ya ukwenda kabisa. Cheki kama hii raba hii hapa, bei yake yani ni rahisi kuliko hata Kariakoo au Karume. Kwa hiyo ukifika Mbagala rangi tatu hapa, mzee wangu au dada yangu, kaka yangu, unaweza ukajipatia viatu kwa bei rahisi sana. Hapa ndo rangi tatu, unaweza ukaziona hizo hapa. Nilihitaji kununua lakini kwangu mimi vidogo. Kwa hiyo ukifika pa Mbagala rangi tatu zake hapa karibia na Dar Live kabisa, utamkuta jamaa anauza hivi viatu. Ni mkabala kabisa na Dar Live hapa. Viatu ni bei nafuu sana. Ya, karibuni Mbagala. Sasa hivi hatuna haja ya kwenda Kariakoo, kila kitu Mbagala kipo. So unaweza ukafika Mbagala ukajipatia chako. Hem, tuendelee mbele mpaka rangi tatu tuone kuna nini kilichobadilika.
Ya kike, ya kiume, suruali, sketi, bwanga, blauzi.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, Mbagala iko bize mno. Mbagala iko bize, na biashara zinafanyika sana. Kuna embe za kutoka Mtwara hapa zinaitwa za Nchichila, zimejaa hapa, fungu moja shilingi 1000. Zipo hapa kama unavyoweza kuona, fungu 1000. Ubuyu wa Zanzibar pia upo. Kwa hiyo cha msingi wewe fika Mbagala, kila kitu kipo katika maeneo haya ya Mbagala. Lakini kama nilivyokuambia, ni sehemu ambayo unatakiwa kuwa makini kwa sababu ni kama the new CBD. Maendeleo ya maeneo haya ni makubwa tofauti na miaka ile ambayo sisi tunakuja. Kama nilivyokuambia, hizo rangi tatu zote tulikuwa tunaziona, lakini sasa hivi hauwezi kuziona hizo rangi tatu. Yeah, ni ngumu kuziona. Lakini uzuri kwamba kutokea Mbagala magari ya sehemu zote za jiji yanapatikana. Kuna magari ya kwenda Mwenge, kuna magari ya kwenda Kawe, Makumbusho na sehemu zote hizo nauli haizidi 1000. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inafikika.
Tuna smartphone zenye WhatsApp, Instagram, Facebook na YouTube.
Inafikika. Yeah.
Vile vile tunauza memory card, flash, card reader, mouse,
Pia hata magari ya Gongo la Mboto yapo. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo wewe utakuwa unaenda kutokea Mbagala utafika, na nauli haizidi 1000 kama nilivyokuambia.
Ofa vijora 5500 tu.
Lakini kingine, maeneo haya vyumba ni bei rahisi sana.
Bei ya ofa vijora 5500 tu.
Vyumba ni bei rahisi mno. Unaweza ukapata chumba kizuri kwa 30,000. Yeah. Lakini pia Mbagala Kuna skyscrapers nyingi mno zinachipukia skyscrapers. Ngoja tu tupite kwa huku hapa. Sasa hivi nimeshaingia katika zoni ya rangi tatu. Unaweza ukaona mpaka maepo yapo maeneo haya.
Matamu hayo sana. Haya ndo maembe ya nyumbani bwana. Mazuri hayo sana. Bei yake 1000, 1000, 1000. Ni matamu sana. Ni mazuri sana. Yananoga sana.
Yes, kama nilivyokuambia embe zipo za kutosha, zile zile za Mtwara za nyumbani. Kama unavyoweza kuona hizi ni dodo, zinapatikana hapa Mbagala. Bei yake ni 500 kwa moja. Hizi sio zile za kupepea, hizi ni OG kabisa za kuanguka, unaweza tukasema. Kwa hiyo mambo hayo yote yanapatikana Mbagala rangi tatu. Kama unavyoweza kuona kwa kule hivi, nitaenda kuonyesha vizuri, ndio stendi ya Mbagala hapa ambapo magari yameziba, ndio kuna mlango wa kuingilia stendi. Yeah. Karibuni Mbagala. Pia usalama barabarani umezingatiwa kama unavyoweza kuona, nilimkwambia kwamba muda sio mrefu kutoka sasa au kutoka miezi hii mabasi yaendayo haraka yataanza maeneo haya. So ili kuhakikisha wavukaji wanakuwa salama, kuna kivuko chao hiki hapa, kuna daraja. Ngoja tupande mpaka juu uweze kuona. Ili uweze kuona, hili ni daraja. Kwa hiyo tupande juu uweze kujionea. Hapa ndo naanza kupanda juu katika ile daraja ambacho ni kivuko, ili watu wasikatize pale katika barabara za mwendo kasi, wamewekewa kivuko chao hiki hapa. Kwa hivyo ngoja tupande tuone. Na hapa ndo Mbagala kwa juu, unaweza ukajionea namna gani Mbagala imebadilika. This is Mbagala rangi tatu guys. Ya sasa hivi kwa Dar es Salaam serikali imejitahidi, maeneo mengi yanakaribiana kwa ubora. Yeah. Sio kama zamani. Hapa nimekwambia zamani wakati sisi tunakuja likizo kutokea nyumbani ilikuwa rangi zote tatu tulikuwa tunaziona. Siwezi kukutajia ni rangi gani, wewe unazijua hizo rangi tatu ambazo zinapatikana Mbagala, lakini sasa hivi ni ngumu kuziona hizo rangi tatu kwa sababu kama unavyoweza kuona mambo yamebadilika. Skyscrapers, chuo cha Amazon hiki hapa kama unavyoweza kukiona hapa. Lakini kwa hapa hivi hapa ndio kuna stendi ya Mbagala ambapo watu ambao wanasafiri kuelekea mikoa ya kusini kwenda Lindi, Mtwara, Ruvuma, Ruvuma manake ni Songea hiyo, wanapandia hapo magari yao. Yeah. Hii ndio Mbagala, unaweza ukaona. Tuendelee kupanda juu, na hii ndio view ya juu kabisa kutokea hapa katika daraja kama unavyoweza kuona Uswahilini kwetu huku Mbagala. Yeah. Hii ndio Mbagala rangi tatu. Niambie unakumbuka nini ukiiona Mbagala? Hii ndio Mbagala ile ile ambayo wameimba Diamond katika wimbo wake ule wa kwanza wa Mbagala kama unaujua, aliimbia hii hapa, ndio hapa sasa. Je, kile alichokiimbia na unachokiona ni sahihi? Hapa ni Mbagala rangi tatu, Central ya Mbagala rangi tatu ndio hii hapa. Unaweza ukaona. Huu ni mradi wa BRT system na hiki ndio kituo chao. Hapa nilipo ni katika daraja la waenda kwa miguu ili wasigongwe. Upande huu ni upande wa kuelekea mjini kama unavyoweza kuona. Ukiendelea kule mbele za KM nilikotoka, ukiendelea tena mbele maeneo ya Kizuiani mpaka kuelekea mjini. Nadhani unaona kwa mbali kule. Yeah. Lakini hapa ndio Central Mbagala rangi tatu. Yeah. Unaijua Mbagala rangi tatu wewe? Nipe mkasa mmoja wapo ambao unaukumbuka ukiwa hapa Mbagala rangi tatu. Yeah. Of course kila kitu kinapatikana maeneo haya. Maduka ni mengi ya kila aina ya bidhaa ambazo zile zile zinapatikana Kariakoo, basi na hapa pia zipo. Karibuni Mbagala. Unaweza ukaona Dar es Salaam imebadilika. Kwa wale ambao mko diaspora, mnaweza mkaiona jinsi gani Mbagala nayo ilivyobadilika. Sio Mbezi tu, wala sio Makumbusho, wala sio Mwenge, lakini hata Mbagala sasa hivi is unstoppable. Yeah. Unaweza ukaona hapo usalama umezingatiwa sana katika mradi huu wa BRT system, ambapo sasa bado hujaanza kufanya kazi, lakini wameweka daraja ili hapa la waenda kwa miguu ili wasiweze kukatiza katika hizi barabara. Ya, wanavuka bila kuziingilia hizi barabara. Aha, na zimewekwa vile vile kwa watu ambao wana mahitaji maalum, wale walemavu wa macho, walemavu wa viungo ambao wanatembea kwa wheelchair, wanaweza wakapanda katika daraja hili bila tabu yoyote. Kuna njia yao hii hapa kama unavyoweza kuiona hii ambayo imekuja, watakuja kutokezea kwa hapa hivi, watakuja kutokezea kwa hapa hivi, then wataendelea na safari yao kwa kupitia huku ya mpaka kule chini. Kwa hiyo this is Mbagala kama nilivyoweza kuambia. Nikomentie hapo moment gani unaikumbuka kuhusiana na Mbagala. Wakati huu mimi najiandaa kuelekea Kilungule kwa Fela. Ya, ni maeneo ambayo nayo yamebadilika sana na yanavutia sana sasa hivi. Kilungule kwa Fela, mkubwa Fela huyu huyu ambaye unamjua, ndiko nakuelekea sasa hivi. Nitakupa short video kutokea pande hizi. Yeah. This is Mbagala guys. Niambie unakumbuka nini, lakini cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Naitwa Navigator Chinduli. Yeah. We like hapo, comment, subscribe na share. Mbagala inavutia sana. Mbagala inavutia sana. Unaweza ukaona mwenyewe, na kuna fursa nyingi za kufanya biashara maeneo haya ya Mbagala. Kuna fursa nyingi sana za kufanya biashara, unaweza ukaja ukapambania ndoto zako maeneo haya. Si lazima wote twende Durban, si lazima wote twende Cape Town ama maeneo mengine New York City. Wengine tutabaki Mbagala kupambania maisha na tutatobolea. Yeah. Unaweza ukaona hapo namna gani Mbagala ambavyo ina fursa, kwa sababu ni miongoni mwa sehemu ambazo zina high population. Watu ni wengi mno jimbo hili la Mbagala, watu ni wengi mno. Basi nikomentie hapo chini moment gani unaikumbuka kuhusiana na Mbagala. Niko Mbagala hapa. Kwa upande huu huku nyuma ndio alikosoma Mbwana Ali Samatta, kuna shule hapo nyuma, lakini siwezi kufika kwa leo, mpaka siku nyingine. Yeah. This is Mbagala.
Wenzetu, ngoja sasa nikupeleke Kilungule kwa Fela, nakupeleka Kilungule kwa Fela. Hapa napata mananasi kidogo kama unavyoweza kuona. Yeah. Mananasi pia yapo hapa na bei yake ni nafuu, huku 1500, huku 1000. Yeah. Yes, bado nipo njiani naelekea kuchukua usafiri kuelekea huko Kilungule. Kama nilivyokuambia pale nilipotoka kupata nanasi la 1000, niwapelekee huko nakoenda, kwa sababu mgeni njoo mwenyeji apone. Ili hapa unaweza ukaliona 1000 Mbagala. Yeah. 1000 Mbagala, 1000 Mbagala, ili hapa. Kwa hiyo ngoja tuelekee huko. Yes, kama unavyoweza kuona nishafika Kilungule kwa Fela, maeneo haya ya Chama hapa. Yeah, unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani Kilungule imebadilika. Kilungule hii ndio ile iliimbwa kwenye waliimba ya Moto Bendi, naona unaiona mwenyewe. Imebadilika sasa hivi, mambo ni mazuri. Nipo hapa, ngoja niende kwa wenyeji wangu. Barabara nyingi za wilaya ya mkoa wa kipolisi wa Temeke ama wilaya hizi za Temeke ni za lami. Barabara nyingi ziko za lami na zina milai, yani ziko vizuri kwa kifupi, mwenyewe unajionea. Hapa ni Kilungule. Yeah. Basi twenzetu tuone itakuwaje.